Mtazamaji mpenzi wa radio na television Ngoma ya Kivu, hii ni idhaa ya Kiswahili, tunakukaribisha kuweza kuzipokea habari zetu. Kikao cha usalama cha mawaziri humu jimboni Kivu ya Kusini kimeendeshwa hii tarehe 10 Julai 2021. Mambo mengi yamezungumziwa, mkiwemo hali ya usalama humu jimboni Kivu ya Kusini, mkiwemo pia hali ya maadhibisho humu jimboni Kivu ya Kusini. Vitu vingi vimezungumziwa ili kuweza kusaidia jimbo la Kivu ya Kusini kuendelea mbele na kubaki kwa msimamo ulio hodari. Ni waziri jimboni husika na mambo ya uchukuzi Swedi Basila ndiye amesoma kibarua hiki cha kikao cha usalama cha mawaziri hapa mjini Bukavu, na masemi yake yalionekana yakichukuliwa kunako radio na television Ngoma ya Kivu katika lugha ya Kifaransa, ambao mtafata katika taarifa zetu za habari zijazo. Shule zisizokuwa za kiserikali hapa mjini Bukavu zasema kuwa tayari kuweza kuendesha kipindi cha mtihani wa Exeta na Tenafep humu jimboni Kivu ya Kusini. Wanasema ya kuwa mtihani huu unakuwa ukiandaliwa ndani ya vituo kadhaa vya ambavyo watoto wanaweza kufika na kuweza kupitisha mtihani bila matatizo yoyote. Leo Murula Bahaya akiwa ni kiongozi wa shule Complexe Scolaire Le Progres amehakikisha ya kuwa watoto wameshaandaliwa na wanakuwa tayari kuweza kuendesha mtihani huu ili kuwaruhusu kuweza kumaliza kipindi cha shule. Akituzungumzia kuhusu mambo hayo, amesema ya kuwa hawako ndani ya mambo ya mainspekta wanaopinga kuweza kuendesha mtihani huu, ila wanaunga watoto mkono wapate elimu na waendelee mbele kila itwayo leo. Tumsikilize katika masemi yaliyochukuliwa na Eric Chokola.
Liko tayari, limejitayarisha muda wa miezi mingi. Tulipita ku mtihani ya mbele ya mtihani ya serikali kwenye shule letu tuliorganize yenye tunasema préjury, na batoto balijidefendre, balisikia namna gani examen hiyo inapita. Tunawaza kama batafanya mtihani bila problème, batajidefendre. Ujumbe kwa wazazi kwanza, tunawa encourager na tunawaomba toujours kuaccompagner wanafunzi pour que wanafunzi wafanye mtihani siku ya kwanza bila problème. Na kwa wanafunzi wetu nao tunawasouhaiter bonne chance et bonne réussite kwa ile mtihani, kwani tunajua kama hakuna cha nguvu, ni ile ile yenye banafanyaka kwenye shule na njo ile ile yenye batakutana ku masomo kwenye center ya mtihani. Hakuna cha kushangaza, bakamate sang froid, bafanye mtihani kikamili.
Habari zingine katika taarifa hii ni kwamba MONUSCO yasema kujihusisha sana na ulinzi wa raia eneo ya Muramvya ndani ya groupement ya Bijombo, tukiwa ndani ya Moyen Plateau ya territoire ya Uvira, tukiwa tuhumu jimboni Kivu ya Kusini. Wametoa habari hiyo, ilikuwa ni siku ya 4 tarehe 8 Julai 2018 wakati wa kujielekeza eneo hiyo uwanjani ili kujionea namna gani mambo yanayoendeka huko, na wameahidi kuwa wakaaja watapata tena shida yoyote ya kuweza kupigana ama kupata matatizo, ila wao wameahidi kuweza kuwakinga hadi mwisho. Vituo vingi vya FARDC vinavyopatikana hapo Paminembwe vimeshambuliwa nayo Coalition Makanika Ngumino pia Twirwaneho asubuhi ya hii tarehe 10 Julai 2021. Mapambano ambayo ilikuwa inalenga kuweza kuua wanajeshi ambao walikuwa eneo hiyo, ila kwa bahati mbaya walionekana wakijiokoa. Natasha Mingo Andrea.
Duru la karibu julisha kwamba mapambano hayo yameanza kuripotiwa tangu majira ya asubuhi ya hii Jumamosi 10 Julai mwaka tulimo. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na vikundi vyenye kumiliki silaha ikiwemo Twirwaneho pamoja na Ngumino wanakuwa wakisumbua wakaaji hawa, uongozwa naye kiongozi wao Michel Makanika, ikiwa upande wa Minembwe Center. Duru hilo huhakikisha kwamba jeshi la taifa lilionekana kushambuliwa majira ya asubuhi upande wa Kakenge. Mnenaji wa ngome la jeshi Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, Kapita Dieudonné Kasereka hujulisha kwamba Ngumino na Twirwaneho wameshambulia eneo la Kagenge. Huyu ongeza kwamba jeshi limejitahidi na linakuwa likipambana vilivyo ili kuweza kulinda raia pamoja na vitu vyao upande huo wa Minembwe. Jeshi la taifa hujulisha kwamba mara kwa mara mapambano kama na hayo hupelekea wao kupoteza jeshi lao. Miungano mingi ya wakahaji imeonekana majira ya asubuhi, wengi wao wanakuwa wakijielekeza mnamo kijiji cha Muliza, Ilundu pamoja na Minembwe Center, huku wakihofia maisha yao. Kazi zote zimeonekana kuzorota upande wa Minembwe Center sababu ya mapambano hayo.
Akipatikana humu jimboni Kivu ya Kusini, Lieutenant Jemadari Filemoyave Irung anapatikana paka Kamituga ili kuweza kuendesha kazi kadhaa na kuweza kuchunguza namna gani kazi zinazoendeka huko eneo hizo za jimbo la Kivu ya Kusini. Pamoja tunawe Natasha Mingo Andrea.
Inakuwa sasa siku mbili akipatikana ziarani mnamo jimbo la Kivu ya Kusini. Kamanda wa ngome la jeshi la tatu, mteteaji wa haki, amejionea mengi kunako uwanja na imempatia nafasi ya kutazama nini cha kuboresha. Akisindikizwa na kamanda wa sekta operesheni Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, Jenerali Ilunga Kabamba Jean-Jacques, huyu ameona namna gani mambo yanakuwa yakiendeshwa upande huo ambao vikundi vyenye kumiliki silaha vinakuwa kwa wingi. Duru la jeshi hujulisha kwamba kazi mbalimbali na harakati zimeonekana kuendeshwa nao viongozi wa siasa, ikiwemo vile vile administrator wa tarafa la Mwenga pamoja na meya wa jiji la Kamituga. Duru hilo hujulisha kwamba wakahaji 5 ambao walikuwa wanasababisha usalama mdogo katika kikundi chao wameonekana kuwekwa korokoroni au wataoneshwa kwa viongozi wa sekta hiyo. Duru letu hujulisha kwamba vikundi vipya vyenye kumiliki silaha vinakuwa vikipatikana mnamo kijiji cha Lubusha mnamo wilaya ya Wamwanga upande wa Wamuzimu, karibuni kilomita 90 na jiji la Kamituga ikiwa kusini mwake mnamo tarafa la Mwenga, ila jeshi linakuwa likipiganisha. Kati yao kunakuwa 4 wakahaji na mmoja ni jeshi wa ngome la jeshi la 14. Tukumbushe kwamba kamanda huyo wa ngome la tatu la jeshi ambaye ni Jenerali Filemon Yave anapatikana jimboni Kivu ya Kusini, inakuwa siku nyingi sasa.
Shukrani kwako Natasha Mingu Andrea. Shirika la mawasiliano Orange humu nchini Kongo ya Kidemokrasia yatoka kuweka uwanjani vitu vyao mpya inayoitwa Orange Energy. Ilikuwa ni tarehe 10 Julai 2021 hapa mjini Bukavu. Humo munapatikana vitu vingi kama vile pano, taa, bateri na redio na vinginevyo kwa kuweza kusaidia watu kupata habari zinazostahili, kupata mwanga mzuri na vinginevyo. Na hiyo yakuwa ikinunuliwa kwa dola 30 tu, na abonnement inaweza kufanyika kwa dola 9 na vipande 3, na hiyo yaweza kufanyika kwa uchache tu wa dakika 30 ili mtu aweze kupata abonnement hii. Watu walikuwa wakiuliza ni nini mafaa ya kitu hiki kipya ambako kimewekwa hapa mjini Bukavu. Etienne Bazire, kiongozi jimboni wa shirika Orange, alikuwa na haya ya kufasiria.
Bo, neno ambayo tunakuwa nayo kwa wakaaji wote wa jimbo ya Kivu ya Kusini na mahali pengine pote na hapa mvile ya Bukavu, lazima tuseme vile hata wenyewe wako majimbo zingine sawa yetu ya Nord Kivu na Maniema juu region yetu yote ni Kivu. Tunawa ujumbe wenyewe tunawaletea kwa leo ni kwamba mateso ya kuteseka teseka tena na mugiza, unalala mugiza, hautajua kama kakidudu gani kaliingia panya na pita, unashtuka. Ile vitu tunaweza kuitia hako mwisho kwa kuweza kuchukua kit za Orange Energy na kukosa kufata mainformation juu unakosa radio, unakosa mapile.
Ile nayo mtu anaweza kuitia yako mwisho, paske mukite muko radio ya kupermettre ufate information saa zote, na mambo ya kusema sikufata ma information yenye ilipita ku television nayo inaweza isha, paske ni kusouscrire tu kukite yenye iko na television en couleur ndani ya 24 pouces na unalipa tu $130, kisha baadaye kila mwezi utakuwa nalipa réabonnement ya $25 pendant ile 18 mois. Kazi inaishia pale na kite na bakia yako.
Ulisema aussi juu ya kubénéficier maunité.
Ndio, unajua société yetu ni Orange na objet principal ni télécommunication. Tuko naenda mu diversification ya maproduit tunaita multiservice. Tunakuwa na ma Orange Money, tunakuwa na télécommunication na Orange Energie na vingine na mamega. Sasa juu tuweze kufaciliter ba client yetu benye wanakuja ku Orange Energie bako wanajisentir à l'aise, tunabaongezea ma minute ya communication, tunabaongezea ma SMS ya communication na ile yote pendant 3 mois. Donc ukisouscrire leo uanze kuhesabu ya kuwa kila mwezi kuanzia hii mwezi tutakupatia ma minute ya communication, tunakupatia na ma SMS ya kukupermettre wewe wakati uko na katatizo unaweza tuita, wala unaweza kucommuniquer na wengine tu, unaandika message. Ningependa nisignale kwamba pia paiement wala malipo yote inafanyika kwa Orange Money. Wakati una subscribe wanakupatia numéro yenye utakuwa unatumia yako franc. Ile yote ni kuweza kuéviter basipatie mtu franga anaipoteza, anasema ngo haikufika, wala yuko kunyumba unakumbuka kama il faut uende kuréabonner, hailombi tena ulipe matickets zingine. À partir ya kunyumba kwako unaweza activer, unasukuma, unalipa mara moja gisi tu unalipaka mengine maservice zote za malipo yote inafanyika kwa Orange Money. Wakati una subscribe wanakupatia numéro yenye utakuwa unatumia yako franc. Ile yote ni kuweza kuéviter basipatie mtu franga anaipoteza, anasema ngo haikufika, wala yuko kunyumba unakumbuka kama il faut uende kuréabonner, hailombi tena ulipe matickets zingine. À partir ya kunyumba kwako unaweza activer, unasukuma, unalipa mara moja gisi tu unalipaka mengine maservice zote za mapaiement marchand.
Tutasikiliza habari za michezo kabla ya kuhitimisha taarifa hii ya habari. Nawe Natasha Mingo Andrea.
Kwa habari za michezo, hii siku ya Mungu tarehe 11 Julai mwaka tulimo, kuna mechi ya kirafiki baina muungano wa wachezaji wa wapasha habari wa michezo jimboni Kivu ya Kusini IGSA pamoja nayo Fondation Richard Mwenye Mali, mechi ambayo itaendeshwa kunako uwanja wa kandanda mtaani Kadutu majira ya saa 2 za asubuhi. Lengo la mechi hiyo ni kudumisha mahusiano bora baina muungano wa wapasha habari wa michezo pamoja na Fondation Richard Mwenyemali. Na kwa habari za mpira wa vikapu ni kwamba hii siku ya Jumamosi kunako uwanja wa Stadium ESP mjini Bukavu kulikuwa mechi mbili. Mechi ya kwanza BC Amibeka imepata ushindi mbele ya Bukavu United vikapu 80 dhidi ya 67 kwa faida ya Amibeka, wakati ambapo mechi ya pili Bese Maendeleo imepata ushindi mbele ya Bese Odare vikapu 63 dhidi ya 53 kwa faida ya Bese Maendeleo.
Mtazamaji mpenzi, ni huu ndio mwisho wa taarifa zetu za habari idhaa ya Kiswahili. Shukrani kwako Natasha Mingo Andrea, shukrani kwa kikundi chote cha waandishi cha radio na television Ngoma ya Kivu. Tunawaaga tukiwatakia kila laheri. Kwa herini.